Kuwa kuna mpango wa kuiba kura za uchaguzi mnamo Agosti 9. Akizungumza katika eneo la Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu, Sudi anasema kwamba hizo ni ishara za hofu tu, huku akimtaka mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwa imara.
Hapa tu mahali tuko.
Nyinyi kaa hapa, alafu asimame huko.
Eh, yes.
Mko na Jeeves, mko sijui na nani. Mimi nataka niambie Wakenya leo ya kwamba nimesimama hapa kuhakikishia Wakenya sisi kama timu ya Kenya Kwanza, kwanza kabisa sisi ni watu wa usalama. Sisi ni watu tunaamini kwa yale yatatokea na tunajiamini kwa kampeni yenye tumefanya na manifesto yenye tumeuza. Sisi watu kama wa Kenya Kwanza tunaamini kwa Mwenyezi Mungu, hatuamini kwa fujo yoyote. Mnakumbuka tukiwa Kisumu, hawa watu walitupangia wakaturushia mawe huko. Ile siku ingine walikuwa tulienda pale Jacaranda wakaturushia mawe. Mtuambie hata incident moja sisi tumepanga, kuanzia wapange ile ya Kenol, wapange ile ya Kisii, wapange hiyo yote. Sisi tunasimama hapa kwa sababu sisi tunaamini kenye tunaamini kwa kenye tunatafuta na tunaamini kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wao walikuwa wanaamini kwa system, sijui deep state, sijui nini, sijui kura itaibiwa aje. Sasa wamefika mwisho, wameona William Ruto amewashinda, sasa wamerudi sasa kwa IEBC. Mimi nataka niambie chairman wa IEBC na IEBC, mfanye haki yenu, msikuje mupatikane na shida kama ile Kivuitu alipatikana naye. Simama na ukweli, simama na haki zenu, simama na sheria yetu ya Kenya na mfanye kazi yenu. Huyo Junet na hiyo group ya kusimia.